Klabu. Protocol za klabu, barua ya mwisho imesema tarehe ikibadilishwa hatutohusika na huo mchezo. Waambie sisi wajinga. Ulimsikia Mangungu? Wewe ulimsikia? Uliona peji ya Simba imepostiwa?
Hajaposti.
Wewe unatoa wapi ujasiri kusema dabi tunacheza? Tano vitu vitatu. Klabu yetu sijatuambia. Simba sijatuambia. Wewe umekwambia Simba?
Haijasema bado.
Taarifa ya mwisho wa Simba nini? Nani kakwambia dabi tunaenda kucheza sisi Simba? Nani alikuthibitishia?
Nitamfikishia ujumbe.
Waandishi wenyewe wa habari hawajui kama Simba inaenda kucheza icheze kwa sababu uthibitisho hujatoka. Wewe ulimsikia Mediani anasema dabi nenda inachezwa.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mandala Simba. Kaka, uko poa?
Niko vizuri na mimi ndugu yangu.
Wema?
Kwema, nipo vizuri na afya tele.
Ndio.
Yeah.
Naona kinyonge sana.
Una chuma imekula pasi au uone?
Shemeji nini wewe? Au Mandala hajaoa?
Ofisini baba. Ofisini hapa.
Au sio?
Tupo kazini ndugu yangu, yeah.
Bana Mandala, tuanze na hili. Kwanza mimi nahitaji kufahamu kutoka kwako. Tarehe 25 mechi ipo?
Kwa mujibu ya barua ya Simba tarehe 12 au kwa mujibu wa mwongozo wa klabu ya Simba, sisi mechi tuitambue tarehe 25.
Nataka kutoka kwa mashabiki kwanza, nyie mnasema nini?
Sisi hatunaga kauli mashabiki, sisi tunaangalia kauli ya klabu. Yaani ilishatoka.
Sasa klabu hawajatoa kauli yoyote Mandala. Wamesema nini?
Sipo tarehe 12 kauli. Unataka kauli gani?
Baada ya mechi kupangwa upya.
Ya nini wewe unaitaka? Ipi unaitaka wewe? Ile barua wewe unajua kusoma Kiswahili?
Ya
Hebu unaweza ukaisoma ukaitafsiri kidogo ile barua inasemaje?
tarehe 25.
Haya, yani ile barua inasemaje tarehe 12 tuliona klabu ya Simba?
Kwamba hawatoshiriki mchezo mwingine wowote utakaopangwa nje ya tarehe 15.
Sasa kipi wewe unataka sasa? Yaani uambiwe nini? Kipi uambiwe? Sisi tuna, yani lazima muelewe, sisi mashabiki wa Simba tunaangalia mwongozo wa klabu yetu. Si ndio? Sisi hatufuatagi mikumbo. Na sisi sio wajeuri. Klabu ikituambia kwamba mechi ipo tarehe 25 tunaenda kujaza kwa Mkapa. Kama msimamo wa klabu kama ule ule, hatutoenda sisi uwanjani. Kwa hiyo kama uongozi wa Simba tunaenda kucheza mchezo, wanatakiwa uongozi wa Simba waje mbele na kutoa taarifa kwamba mechi tunaenda kuicheza. Hiyo imaanishi kwamba tuna promote mechi ila kuja kuweka usawa mashabiki, si ndio? Kwa sababu sisi asili ya Simba, maisha yetu sisi Simba tumezoea kuangalia mwongozo wa klabu yetu. Na klabu yetu sisi taarifa ya mwisho ni ile inayosema tarehe 12. Hakuna taarifa nyingine mpya. Je, Mandala nithibitishe hapa tunaenda kucheza dabi. Nithibitishe tunaenda kucheza dabi tarehe 12. Tarehe 25. Nithibitishe. Mangungu akiniuliza taarifa umetoa wapi ya kucheza dabi, nitasema nimetoa wapi?
Bodi ya ligi wamepost.
Mimi ni shabiki wa bodi ya ligi.
Bodi ya ligi si inaongoza mpira Simba.
Mimi shabiki wa bodi ya ligi. Mimi shabiki wa TFF.
Shabiki wa Simba Mandala,
Mimi shabiki wa Yanga.
Simba Sports Club.
Kwa hiyo nataka taarifa niangalie wapi?
Bodi ya ligi Simba na TFF.
Wewe Simba ndo atakao angalie taarifa ya bodi ya ligi.
Si ndio waongozaji wa mpira hao?
Simba mashabiki wa TFF, yani klabu, wanachama wa TFF, klabu mashabiki wa bodi ya ligi. Sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Mimi hata bodi ya ligi isemeje, mimi siangalii chochote kupitia bodi ya ligi. Tuli kwenye mfano wa Yanga. Kwani bodi ya ligi haikuandika kwamba mechi tarehe 15?
Niliandika.
Mashabiki walikuwa nini wanasema hatuchezi? Unajua kwa sababu gani?
Ulikuwa msimamo wa klabu.
Msimamo wa nini? Shabiki kazi yake kuangalia klabu. Kwa sisi viongozi wa Simba situone sisi watu wa ajabu. TFF situone sisi watu wa ajabu. Serikali situone sisi watu wa ajabu. Sisi tunahamasisha dabi isichezwe? No. Kama serikali inataka dabi ichezwe, wakawasi viongozi wa Simba tuwe taarifa kwa umma katika peji yetu kutuambia sisi mashabiki kama dabi tunaenda kucheza.
Mandala, hiki ambacho kinasemekana kwamba sasa hivi kuna mtafaruku, kuna mpasuko Simba, kuna viongozi wengine wanasema mechi ichezwe, wengine wanasema mechi isichezwe.
Huu ni muda rasmi. Huu viongozi wa Simba kujua mashabiki wao wanataka nini. Yaani hii ndio nafasi ya viongozi wa Simba kufanya kazi yao kwa mashabiki.
Unapokuwa kiongozi ni mfanyakazi wa mashabiki, yani kwa kiongozi wa vilabu, wewe umetumwa na mashabiki. Hawajaenda kufanya kazi zao wao pale, wameenda kufanya kazi za mashabiki. Sisi ndio mabosi zao. Kwa hiyo huu ndio muda wa kusikiliza mashabiki wanataka nini. Kitu msokijua, mashabiki wa Simba hagomi kucheza dabi. Na wala mashabiki wa Simba tuiogopi Yanga. Sisi ndio tunaitaka dabi. Sisi ndio tunamtaka Yanga. Sisi ndio tulimwambia Yanga atacheza taka asitake. Kwa nini mashabiki wanavunjika moyo? Kwa sababu, kwa nini tufiche? Inaonekana wazi, yani inaonekana wazi bila kificho. Haya maamuzi yaliyotolewa na bodi ya ligi, hakuna mwana Simba wote aliyopendezwa nayo.
Lakini viongozi wenu walikuwepo pale.
Kama tulitafuta usawa, dabi ichezwe. Kama tutaka tuiweke levo, dabi ichezwe. Kwa nini msiweke levo kwa mashabiki wa Simba na Yanga? Yaani kwa nini tusiweke levo? Si kuna Simba na Yanga? Simba na Yanga si wa Tanzania? Simba si wa Tanzania? Yanga si wa Tanzania? Kwa nini tusiweke levo?
Leo ndio hiyo imewekwa tarehe 25.
Ile sio levo.
Waliitwa viongozi wote na mheshimiwa kubalance.
Sio levo ile. Ile acha unafiki bwana, ile sio levo mdogo wangu, acha unafiki, usiwe kama wale. Usiwe kama wanaokula posho za watu. Ile sio levo.
Sasa ni nini Mandala?
Simba aliweka msimamo gani? Dabi tarehe ngapi?
15 wa klabu ya Simba.
Msimamo wa nini? Wa Simba. Yanga aliweka msimamo gani?
Yanga wale walikuwa wanahitaji tarehe 8 kipindi kile.
Acha tarehe 8 ishakufa.
Walisema hawachezi.
Yanga msimamo wao kwamba si hatuchezi. Na ikitaka tucheze tarehe sogezwe mbele, fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru.
Mbele.
Simba msimamo wao mechi tarehe 15 ndio msimamo wa Simba. Sisi tunatafuta levo. Mpe huyu kitu kimoja, mpe huyu vitu viwili.
Sasa wangefanya nini sasa?
Kama matakwa ya Yanga viongozi wajiuzuru, mnaambia Yanga viongozi watajiuzuru, ila mtacheza mechi tarehe 15. Yaani mnaweka levo.
Au wangesema
Au mechi tunaisogeza mbele kama mnavyotaka Yanga, ila viongozi wajiuzuru. Hiyo ndio levo ilikuwa kitu rahisi. Hivi umeelewa vizuri bro?
kumbe Mandala imewauma matakwa ya Yanga kutimizwa, si ndio?
Nimerudia tena. Si imetaka levo nchi dabi ichezwe, nchi si inataka levo dabi ichezwe, kelele ziishe. Si kelele ziishe. Ndio maana mimi naongea kila siku, hii sio tiba. Mimi naona nimeongea hapa, Simba imenyanyaswa. Simba imeonewa. Simba imekabwa. Watu wanashindwa kuongea ukweli, lakini ukweli Simba imekabwa. Hakuna mwana Simba anafiki haya maamuzi.
Sasa mbona Mandala nyie mnatofautiana? Kuna baadhi ya mashabiki ukiwahoji wao wanasema mechi ipo, tunakupeleka timu tarehe 25. Kuna wengine ambao ndio nyie sasa na wenzako mnasema mechi hakuna. Mfano Kisugu akihojiwa unamsikia anasema mechi ipo. Akihojiwa Shabani Mpira Pesa wanasema mashabiki wa namna hiyo, wale viongozi wakubwa wa matawi.
Kisugu hamna sema, anakuambia mechi ipo. Wewe msikize vizuri Kisugu.
Wewe mimi simuelewi Kisugu.
Kisugu anakuambia karudi katika posti ya Simba ya mwisho. Mtu akishamwambia hivyo muelewe. Huyo Shabani anakuambia mechi ipo, kamwambia akasome kwenye peji ya Simba ya mwisho kuna posti gani au taarifa za mechi kama ipo kazitoa wapi? Hafuate Shabani Mpira Pesa aulizwe na klabu. Taarifa za kusema mechi ipo tarehe 25 umezitoa wapi? Mimi ukinifuata, kwa nini unasema uchezi? Nakupa ushahidi. Kasome kwenye peji ya Simba posti ya mwisho. Imesemaje? Posti ya mwisho imesemaje?
Unataka nikujibu mimi?
Posti ya mwisho imesemaje?
Nishakujibu Mandala.
Wewe umesema Shabani anasema mechi ipo.
Hawatoshiriki mchezo wote nje ya tarehe 15.
Haya. Wewe mashabiki wa Simba tunafuata mwongozo wa klabu au tunajiamulia wenyewe?
Watu sasa wanataka kwa nini baada ya tarehe kupangwa?
Sio kutaka, sio kutaka. Usiseme kutaka, unakosea nchi. Mashabiki wa Simba tunafuata mwongozo wa klabu au tunajiamulia wenyewe?
Nafuata mwongozo wa klabu.
Mwongozo wa klabu umesemaje?
Hawatoshiriki mchezo.
Shabani Mpira Pesa anakuambiaje?
Mechi ipo.
Ye nani Mangungu?
Viongozi wakubwa wale kwenye matawi.
Ye tawi, kiongozi wa tawi sio Mangungu yule.
Pengine wanapata za ndani.
Kama kweli wana taarifa hizo, waambie basi viongozi watujie, sisi hatukata.
Mangungu
Nisikilize. Sisi Simba tunataka tukamfunge Yanga tarehe 25. Ila kuna kitu kinatuhukumu katika peji ya Simba, posti ipo.
Kwa hiyo mnachokitaka sasa hivi ni viongozi watoke hadharani.
Hebu nikuulize swali. Yanga wamekubaliwa matakwa yao yote yametimia. Mpaka sasa
Kuna moja limebaki, walitaka kidau.
lipi?
Bado yupo kidau.
Lipi? Lipi? Hebu wewe ngoleshe kitu. Wewe umesema asilimia. Unapoongelea asilimia, kuna asilimia kadhaa zimezidi. Yanga mpaka sasa hivi matakwa yao asilimia 85 yote. Yaani kwa asilimia hapo Yanga matakwa yao yametimia yote. Simba sisi hata takwa letu moja lijasikilizwa, hata hilo moja, na limefutwa. Takwa la Simba ilikuwa tukacheze mechi tarehe 15 na ndio muongozo wa Simba Sports Club limefutwa. Leo nasimama mshabiki wa Simba eti unaunga mkono tukacheze dabi. Klabu yako muongozo wake wa mwisho ni nini?
Na Mandala, na wale ambao tumeona mitandaoni kama walikuwa wanakwenda kama kitu kama Tabora hivi, tukawa tunasikia vile vigoma vinapigwa kwamba walizani tunakimbia tarehe 25 tunakuja.
Nini? Hiyo umeona wewe.
Mandala
Neno ni moja. Ulimsikiza Mzaramo jana?
jana sikupata bahati ya kumsikia.
Kamtafute Mzaramo msikilize. Kamtafute yule anoshika mabendera nani anaitwa yule? Msikilize. Msikilize Kisugu, nisikilize. Mwana Simba wote mwenye akili na anajua protocol za Simba. Simba si tulivyo tunafuata msimamo wa klabu yetu. Simba ilitoa msimamo. Mimi siwezi kuthibitisha mbele ya kamera tunaenda kucheza dabi wakati msimamo mimi siuoni. Na kama tutaenda kucheza dabi tarehe 25, Simba tumejizalilisha, tunaenda kucheza dabi bila muongozo wa klabu. Klabu atakuja itoe muongozo. Sio wenyewe tunataka tukacheze dabi, lakini hatuwezi kwenda kucheza dabi bila muongozo wa klabu.
Sawa Mandala, tuhame hapo tuzungumzie pia na matokeo ya jana. Jana Simba kashinda goli 5 dhidi ya Ken Gold, Young Africans na mwenyewe kashinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison. Maneno ni mengi sana kwa baadhi ya viongozi wa Yanga wakisema mliongoza ligi kama status, dakika 9 tu mmeondoshwa.
Kamuulize kwanza Shabani mpira pesa, kamuulize. Kamuulize Shabani mpira pesa, taarifa ya dabi kuchezwa kaitoa wapi? Yeye muulize, sikiza, muulize swali. Yeye ni shabiki wa bodi ya ligi? Yeye ni shabiki wa TFF? Au shabiki wa Yanga? Maana ndio waliotoa taarifa tarehe 25 vitu vitatu. Klabu yetu sijatuambia. Simba sijatuambia. Wewe umekwambia Simba?
Haijasema bado.
Taarifa ya mwisho wa Simba nini? Nani kakwambia dabi tunaenda kucheza sisi Simba? Nani alikuthibitishia?
Nitamfikishia ujumbe.
Waandishi wenyewe wa habari hawajui kama Simba inaenda kucheza icheze kwa sababu uthibitisho hujatoka. Wewe ulimsikia Mediani anasema dabi inaenda inachezwa? Ulimsikia Mangungu? Wewe ulimsikia? Uliona peji ya Simba imepostiwa?
Hajaposti.
Wewe unatoa wapi ujasiri kusema dabi tunacheza? Tunaishi na taarifa ya mwisho ya klabu, ndo tunaishi nayo. Ukiwa shabiki watakuwa uheshimu protocol za klabu. Protocol za klabu, barua ya mwisho imesema tarehe ikibadilishwa hatutohusika na huo mchezo. Waambie sisi wajinga. Tunaopiga maketi tunasema hatutaki kucheza mechi. Sisi sio wapumbavu. Tunafuata protocol za klabu yetu. Kama kweli wana uthibitisho dabi tunacheza, Simba ije itoe tu taarifa, wana Simba tunaenda kucheza dabi. Hapa tumaanishi kama tuna promote game, no.
Na wakitoa fresh
Ndio, sisi ngoja tumfunge Yanga. Lakini klabu inapofanya hivi wanagaa mashabiki. Mimi nakwambia tu kweli, tusongelee hizo mechi magoli ya matano matano, achana nao sio kuongelea. Huko usiende kuongea ni goli, sikafungwa Simba goli 5, sijui Yanga magoli yao, matokeo yanapangwa tu, watu wanabadilisha, hamna tu.
kwamba ya kwenu imepangwa pia.
Sio, acha hayo mambo, tuongelee hapa.
Ndio nakuuliza matokeo yenu yalipangwa ya jana.
Huko acha, tuongee hapa. Sisi Simba, uongozi unatakiwa utambue unagawa mashabiki. Hebu waza kitu kimoja, hebu kiwaze. Hebu tuwaze hivyo shabiki wa Simba, vuta hii picha kwanza kidogo.
Hebu tuambie tuvute picha gani?
Hebu fikiria, vuta hii picha. Matakwa ya Yanga yote yamekubaliwa yote. Kasoro moja tu, lakini yote. Matakwa ya Simba yameklashiwa yote.
Kwani matakwa ya Simba hamkuyaweka hadharani
Imewekwa msimamo
ambao ni kucheza mechi
tarehe 15.
nyingine,
La sivyo hatutocheza. Kwa hiyo siku tuna mgomo wetu. Simba tumezaraulika kwamba nyinyi mje msije, tarehe yenu tunafuta, tunasikiliza Yanga, tunafukuza hawa na tarehe tunapeleka mbele. Ndio kitu kilichofanyika.
na kama msipoenda wenzenu wakapewa pointi.
Nisikilize. Hebu waza shabiki wa Simba.
Yanga sasa hivi wanatamba kwamba mpira wao Yanga ndio kubwa na kweli wameshinda kila sehemu. Twende uwanjani tufungwe tena. Sisi tutaongea nini?
Tunakuuliza sasa.
Wewe hapo, hawa mashabiki wa Simba wanaong'ang'ania wawaze tunaenda uwanjani, Yanga washashinda nje ya uwanja, twende uwanjani tena tufungwe.
Mimi sio nimekuuliza Mandala.
Tutaongea nini? Huo ndio utakuja yani ndio utakuja anguko la Simba litakuja hapo. Tuache unafiki, tushtuke.
The decline of Simba.
Linakuja anguko la Simba. Tusikubali sisi vitu kizembe, tunakubali kubali tu ovyo ovyo. Waone zetu Yanga wanavogoma. Waona kama wanakubali kubali tunakuwa nini? Goma, hakuna kucheza. Kama nataka tucheze dabi rudisho tarehe 15 huko tucheze. Sisi ndio tutakuwa letu, hatutaki ligi ishe hivi bila dabi kucheza na hakuna cha bingwa wala cha nini.
Sasa bingwa unampataje hapo Mandala?
Mpaka kasi wamalize kazi yao iliyoleta FIFA ndio sisi tunacheza ubingwa.
Nilitaka nikuulize, kwa hiyo Simba nyie mmepanga kupoteza mpira wetu.
Yaani mgomo huu watakuwa mpaka FIFA wamalize kazi iliyoleta hapa Tanzania. Tiba.
Lengo lenu ni kupoteza mpira wa Tanzania.
Kutibu mpira.
Kupoteza kabisa.
No, tumeamua tutibu mpira.
Unakumbuka Kenya walipatwa nini?
No, sikiliza. Kwani Yanga sasa ngoja wewe, ngoja.
Nigeria walipatwa na nini?
Acha kutumika. Wewe nikuulize swali. Yanga kauli yao sio kutibu mpira. Kauli ya Yanga ni nini?
Wanataka kutibu mpira wa Tanzania.
Kauli nyinyi waandishi wengi wanasema watakatibu nini?
Mpira
Tiba mpira unajua nini? Wewe unajua tiba mpira?
kufuata sheria.
No, tiba mpira unajua.
Si tunakwambia hiyo.
Maana tiba kwa hiyo kuna ugonjwa. Yaani ugonjwa tafsiri yake sheria zifuatwe na kanuni. Ili tupate dawa yako unajua nini?
Zifuatwe kanuni.
Dawa FIFA. Wewe vipi? Treatment FIFA, the treatment of football. So nataka tutibu mpira. Dawa ya kutibu mpira ni FIFA. Si tunataka tutibu au tunataka nini? Wajua kutibu mpira tutatibu serikali. Mpira ni Ingilishe.
Kwa hiyo Mandala ikitokea.
Wewe sikiliza. Wewe tiba ya mpira sio serikali. Serikali haingilii mpira.
Lakini mpaka sasa
Tiba ya mpira ni FIFA.
Mandala, mpaka sasa serikali haijaingilia mpira lakini.
Ndio maana nimekwambiaje? Tiba halisi ya mpira FIFA. Kama mpira wenu una ugonjwa lazima FIFA aje akutibieni.
Na inasadikika nyie watu wa Simba ndo mlituma message kwa FIFA kwa njia za email mashabiki mkiwataka waje wachunguze huku.
Tiba, sio tiba sisi. Kwa sisi tunataka nini?
Imetokea tumepigwa bani miaka 10.
Wewe sisi tunataka tiba. Wewe nisikilize.
Miaka 10 mpira hakuna.
Tunataka mpira utibiwe.
Na mpo radhi kabisa.
Kwani wewe ngoja.
Miaka 10 hakuna NBC.
Wanaotaka mpira utibiwe nani?
Watu wote
Sisi hatukutaka si mpira utibiwe. Ngoja nikwambieni. Simba sisi tulijua mpira wetu ulivyo unaendaje. Ndio maana tukutaka makelele sisi tiba sisi nini, tulinyamaza kimya, tulitaka kanuni na sheria. Kuna watu walitaka mpira utibiwe. Watu walitaka mpira utibiwe, si ndio? Kwa hiyo tiba walioleta wametuletea dawa feki, sio dawa. Sisi tukawakumbusha kuna dawa yenyewe ya mpira, FIFA ndo dawa. Sasa tunataka tutibu mpira, kwani tunaficha? Tuache mpira utibiwe. Hatuchezi dabi mpaka tiba itibike. Yaani mpaka tiba itibiwe, mpira uingie ndani.
wakimaliza utafiti wao hakuna walichokipata.
Basi tutacheza.
Wenyewe mkagoma kwenda uwanjani.
Kama haiwezekani waje hapa FIFA akose chochote. Wewe.
Sasa wanapata wapi swala la serikali kuingilia na hawajafanya hivi?
Sema serikali imeingia, usinimezeshe maneno bwana. Mimi nimekwambia serikali imeingilia mpira. Au niseme nimekwambia serikali imeingilia mpira? Hadi nikwambia serikali imegairisha dabi. Nilikwambia wapi? Mimi siamini kwamba serikali, siamini wala siamini. Kama kuna kikao siki likalika sisi Mama Samia kuonekana sina nani. Kikao tu mambo ya vyama ya siasa wala sio mpira. Wala Mama Samia hajaingilia mpira. Msiwatae kwa mezesha tu maneno. Bodi ya ligi ndio amegairisha mechi na tuambie sababu gani kuahirisha mechi. Msitaki kuahirisha tu maneno hapa.
Sababu ni zile zile za tarehe 8.
Zipi? Ipi?
Si hakuna usalama.
Usalama upi? Wewe upi uliona usalama?
Young Africans walisema hawachezi na kama mechi mkipewa alama, sikiliza.
Walitekwa, Yanga alitekwa. Simba alizuiliwa, nisikize. Simba alizuiliwa tuliwaona. Yanga alitekwa na nani?
Nisikilize. Nisikilize sasa.
Walitekwa Vic Town.
Nisikilize sasa Mandala. Young Africans kama nyinyi mngepeleka timu alafu mkapewa alama, wao walisema hivi atakayechukua alama yetu tunakiwasha moto. Kwa hiyo wakaona hapa kuna tayari uvunjifu wa amani haipo. Watu wataandamana hapa, wataita vurugu, watu watapigana. Tunakumbuka Misri ilitokea hicho kitu.
Sikiliza. Simba ilionekana anavunjiwa amani, ilionekana wazi. Wewe unaweza kuonyesha video Yanga anavunjiwa amani.
Si ndio kama ingetokea?
Wewe hadi itokee uliona.
Sijaona.
Simba uliona hujaona?
Mimi sijaona.
Wanazuiliwa. Hakuona Simba anazuiliwa.
Sikuwepo pale eneo la tukio.
Umetumwa. Ushakula posho mdogo wangu. Oya.
Sikuwepo eneo la tukio Mandala.
Posho video hujaziona?
Mandala, no research.
Video hujaziona?
Malizia, no research.
No, video uliziona. Video uliziona hujaziona?
Nilisikia sasa video watu waweza kaedit. Mimi sina uhakika kama watu walizuiwa.
Edit ndio mnapopoga posho hivyo mje mseme edit.
Nilisoma tu taarifa.
Mkienda Jangwani ba mkipewa vifungu fungu vyenu edit.
Nilisoma taarifa ikisema inasemekana wamezuiwa lakini hatukuona.
Na mkishaba vifungu fungu vyenu mnasema edit.
Mandala ulikuwepo?
Ukipewa kizigo chako umefungiwa mfukoni edit, si ndio? Waandishi mna shida nyinyi.
Wewe unanilisha maneno.
Nyinyi ndio mnaharibu mpira. Nikwambia ukweli, waandishi nyinyi ndio mnaharibu mpira Tanzania. Yaani ukweli sikufichi.
Yamekuwa hayo.
Waharibifu wakubwa wa mpira nyinyi waandishi. Nyinyi ndio mnakuja kubomoa mpira mkishirikiana na Yanga na hiyo bodi ya ligi yenu.
Sasa Mandala, usiposhikiana bodi ya ligi utashikiana nani kwenye?
Nyinyi mnaharibu mpira nyinyi Yanga na bodi ya ligi yenu. Mkishapewa elfu hamsini hamsini vyenu huko mje kutuharibia mpira wetu.
Hakuna mtu anapewa hela Mandala.
Mnapewa. Kama upewe hela kwa nini unasema mpira umetibika? Mpira umetibika.
Tutakufunga unakwenda.
Ngoja. Hamna. Mpira umetibika wewe kama upewi hela, kama mwandishi upewi hela.
Tutakufunga Mandala. Wewe
Kwa nini unathibitisha mpira umetibika wakati mpira unaona kabisa unaharibika?
nani kasema mpira umetibika?
Wewe wasikii wenzako huko?
Nimekuambia hivi, mpira ili utibiwe watu wafuate sheria na kanuni.
Sheria, yani mpaka tunasema mpira una ugonjwa, inamaanisha sheria na kanuni hazifanyi nini? Hazifuatwi, ndio ugonjwa. Hiyo ndio nini? Disease. Ugonjwa wetu Tanzania, sheria na kanuni hazifanyi nini? Hazifuatwi. Tiba, tunataka tutibie mpira, tumekubali tutibie mpira. Tiba mnaotumia nyinyi sio tiba.
Kwa hiyo mmeona FIFA ndio
Nielewe. Sasa tumeona ndio tiba ya mpira. Mdogo wangu wewe hujui.
nakuuliza sasa Mandala, ikitokea Tanzania tukapigwa bani kwa maana kwamba hakuna ligi miaka 10.
Kwani anaotaka mpira utibiwe ni nani? Kwani sisi bado kwa maana mpira utibiwe? Sisi tuliwaambia sisi.
Sasa kwa nini mnatuma message FIFA kule kutaka?
Si baada nyinyi kutaka mpira utibiwe na tukaona mmetuletea dawa fake, sio dawa ile. Dawa ile fake sio dawa. Kwa hiyo dawa ndio ile Yanga mambo yote kukubaliwa ndio dawa mpira. Ile sio dawa. Sio tiba. Umeelewa? Ile sio tiba. Natural treatment FIFA of football Tanzania. Yaani tiba asili ni FIFA. Tutibu mpira kwanza utibiwe. Tufungue miaka mitatu mtibu mpira utibiwe. Kila mtu aishike adabu. Sio tutibu mpira. Kwa sisi tulisema tunataka tutibu mpira sisi.
Lakini FIFA ni mbali sana.
Jamani, nyinyi mnataka mpira utibiwe, una ugonjwa, mpira unaumwa, una malaria mpira. Nyinyi mnasema mpira una malaria. Imekuja chloroquine sasa ya kutibu mpira. Chloroquine imekuja. Yaani wewe malaria unataka utibu kwa nini? Kwa majani ya chai.
Wale ambao wanamuona Hans Rafael ni mshindi wa kusimamia haki.
Nani? Mshindi sasa yule mshindi yule.
Wa kusimamia haki.
Yule chawa mshindi yule si chawa, haki gani alosimamia? Ipi haki? Hem, tajia haki gani kashinda? Taja wewe, si mwandishi.
Wanasema wao, sio mimi Mandala.
Wewe taja wewe. Wewe si wewe binadamu unaona mpira. Nitajie haki na hii kaifanya haki gani?
Tumjaji mimi na wewe.
Mwambie Hans Rafael hivi. Wao ndio wanataka mpira utibiwe kwa sababu mpira una malaria. Hiyo dawa yote wao waifanye sio dawa. Dawa halisi ni FIFA. Na ndio maana FIFA amekuja kutibu mpira. The treatment of football in Tanzania. FIFA. Wewe unataka utibu mpira, unajua tiba mpira unaijua, tiba mpira unaijua. Eti tutibu mpira, tuzungumze na maslahi yako Yanga. Mpira utibiwe, umekomboka. Mpira kama mpira ulikomboka, FIFA singekuja. Kama mpira umeshinda, FIFA singekuja. Mpaka unaona FIFA amekuja, mpira ukushinda. Mpira unahujumiwa.
Na taarifa hizo za ushushusho mmewapa nyinyi.
Nani?
Si nyinyi washabiki wa
Sisi tunasema mashabiki tunatoa maoni. Maoni yetu baba. Usituzuie maoni. Wao wameona mpira, wameona Simba inahujumu mpira, wakataka kutibu wanavyotaka wao kisiasa siasa wanavyotaka wao. Watu FIFA hapa wametua. Mkataba kwanza tunauomba tunapekua. Haya, kwa nini mdhamini huyu wa timu kubwa anaenda kudhamini vilabu vinne? Kosa la kwanza. Ban! Pumbavu. Ban! Tarehe ya kugairisha tarehe 8, sababu nini mechi? Oh, mechi ilikuwa na usalama taifa, sijui usalama ulienda hivi na vile. Tunaomba video za usalama anaonyeshwa. Basi lazima kweli inazuiliwa. Haya, mlichukua jukumu gani tukazuia mechi tukaamua tupange tarehe mpya. Ah, okay. Tarehe mpya mpaka tarehe ngapi? Tarehe 15. Ah, sasa mbona mji kucheza mechi? Tuligerisha, sababu iko wapi? Wanayo. Unayo? Unayo?
Sasa mimi ndio bodi ya ligi.
Ah! Baba, unayo? Sababu ipi?
Wanayo, wanaijua wenyewe bodi ya ligi.
Kipi Yanga? Sababu Yanga.
Bodi ya ligi hawakuweka bayana pale.
Wewe Simba tuna elimu sisi. Mashabiki wa Simba, viongozi Tuna elimu sisi, sio wajinga. Ukimya Simba sio ujinga. Waambie.
Jana umemwona Pacome lakini.
Nenda kamwambie.
Umemwona Pacome jana?
Ukimya Simba sio ujinga. Nenda nisikilize.
Mandala.
Nenda kawaambie ukimya Simba sio ujinga. Tarehe 8 kwa nini mmegairisha? Sababu usalama wa taifa nini na nini, tunaomba ushahidi. Video zipo zinaonyeshwa hizi hapa. Baada ya kugairisha mechi mlifanya nini? Tulibadilisha tarehe tukaweka tarehe 15. Kwa nini mechi haijachezwa? Tuligairisha. Kwa sababu gani? Unayo. Sababu unayo? Unayo?
Ndio nakuuliza.
Wewe unayo sababu?
Mandala jana umemwona.
Wewe ipi unayo? Sababu unayo? Jibu unayo sababu?
Mimi sina sababu anayo bodi ya ligi.
Basi acha mpira utibiwe. Acha tiba ingie.
Ulimuona Pacome jana?
Wewe Pacome nani kwenye tiba mpira? Wewe unataja Pacome kwenye hata kuja kutibu mpira?
Watu wanasema au anaweza sio MVP kushinda Pacome.
Wewe Pacome nani kwenye tiba mpira? Sisi wana Simba. Acha mpira utibiwe, mpira upo hospitali unapata tiba. Mpira unapata tiba, treatment of football. Waache kuongea vitu wasiovijua, waache wajirekebishe. FIFA kuja Tanzania sio jambo zuri, jambo baya, lakini wao ndo wamelitaka. Na ndo wanataka mpira wetu ufikie huko. Na kuambia ukweli, FIFA kuja Tanzania sio jambo zuri. Simba na Yanga hakuna mtu asiyojua tunaishiji mipira yetu Tanzania. Kuna muda lazima tukubali balance. Tukubali nini?
Balance.
Balance. Tukubali balance. Kuna muda lazima umsaidie mwenzako. Yanga aligoma kucheza tarehe 15, Simba ameng'ang'ania kucheza tarehe 15. Balance tunaipataje? Yanga ameweka matokeo yao matatu si manne. Sikilizeni, kama mnataka hiki na hiki kitokee, na wenzenu tunapa kitu kimoja. Ndio balance hiyo. Hiyo tunaita the quality leadership.
Tunagalisha mchezo, viongozi wanajiuzulu mechi tarehe 25 tumebalance.
Hiyo sio balance. Ndio maana kile unazoziona. Balance, sikiliza. Kama watakao wajiuzulu mechi tarehe 15. Nisikilize. Kama mtaki mechi tarehe 13 tukisogeza mbele viongozi wajiuzulu. Kwishni.
Mngeridhika.
Sasa kuna mtu angebisha mngona makelele.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.